26, 25 mpaka 27. Neno lenyewe linahusu neno tulilochukua hapo ni lile Mungu alilosema juu ya mioyo ya watu wana wa Israeli. Aina mbili za mioyo, moyo wa jiwe na moyo wa nyama. Lakini Roho Mtakatifu hafikie moyo wa jiwe. Mungu alisema ataondoa moyo wa jiwe, atawapatia moyo wa nyama, na watajuta na watatubu na watageuka, naye atawajaza Roho wake. Wale wanaojuta, wanaotubu, wanaogeuka, atawajaza Roho wake Mtakatifu.
Siku moja Yesu alipoingia hekaluni mwa Baba yake alikuta
Alikuta imejaa na biashara mbalimbali ya kuuza na kununua. Alikuta imejaa na biashara mbalimbali ya kuuza na kununua. Moyo wake ulisononeka sana, moyo wake ulisononeka sana alipoona machafuko ndani ya hekalu. Moyo wake ulisononeka sana, moyo wake ulisononeka sana alipoona machafuko ndani ya hekalu. Kwa huzuni kubwa akaichukua kamba kiunoni mwake, akawasambaza wote kwa nguvu hekaluni na kuzipindua meza za biashara mbalimbali. Watu wote wakaogopa na kutawanyika. Akasema kwa sauti kubwa, kwa nini mwaweka nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara? Akasema kwa sauti kubwa, kwa nini mwaweka nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara?
Wote walishangaa, hawakuelewa jambo hilo, ikiwa lilikuwa na fundisho gani kwao.
Hata kwetu leo hilo linamaanisha kwamba sisi twachafua hekalu la Mungu ambalo ni miili yetu. Dhambi mbalimbali zachafua sana miili na roho zetu.